Amen. Bila kusambaratika. Lakini tunawaambia jambo la sita, ujue kabisa kwamba bila moyo wa msamaha ndani yako huwezi kusurvive. Kwa sababu hata wakukosea ni wengi. Hata leo asubuhi wengine wameshakukosea tayari. Wakati umepanda kwenye gari tayari unakuja, mama amechelewa kuvaa. Umepiga honi, amechelewa kutoka, amekukwaza. Paka saa hizi ndo kamoyo kameanza kuchangamuka baada ya makwazo yale. Umeendesha gari kama unampeleka kituo cha polisi. Walikuwa wamekukwaza kabisa, amechelewa kuvaa na yeye amekwazika mihoni yako ulipokuwa unapiga pe pe, nakuja, I'm coming, pe daddy I'm coming, pe. Mwisho akatoka na hasira hasira, paka akasahau na kupaka wanja kwenye mdomo, akasahau na kutengeneza nyuzi za nywele, akasahau kuweka wigi lake vizuri, akaja kwa hasira amenuna, twende sasa, twende. Una haraka kutafikiri wewe ndio kokonyo unaenda kuongoza ibada. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wamekukwaza. Kwa lazima utembee na moyo wa msamaha. Usipokuwa na moyo wa msamaha, hata leo mchana hautakula chakula, hata leo usiku hautakula meza ya Bwana. Hata ni kwa sababu tayari una kinyongo, kwa sababu tu mtu kakupigia mihoni ya asubuhi, sijui mwingi kafanyaje, utanuna siku nzima, honi bado zinalia kichwani. Futa. Saa nyingine huo unajifanya counseling, wewe mwenyewe unajicancel kwamba lakini alipokuwa napiga alifanya vizuri tu kuniwaisha, hakukuwa mbaya. Hata hivi kwenye gari wameweka honi kutukumbusha. Kwa hiyo ametumia vizuri nafasi yake. Unajifariji, mnaendelea. Na wewe baba unajifariji, unasema wanaume na wanawake tuko tofauti. Sisi ukivaa trouser na koti na nini, saa nyingine hata nywele huna kipara kama cha rafiki yangu pale, huna pa kuchana nywele, atachelewa kwa kitu gani? Yeye akifanya hivi tu yuko